Hujambo na karibu katika Jicho la Global kutoka Global TV inayokuletea habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Jina langu ni Keren Batude. Ni nani alikuwa nyuma ya JARIBIO LA MAPINDUZI huko DRC? Na je, Wamarekani wamehusika? Washambuliaji walioongozwa na Christian Malanga, mwanasiasa na afisa wa zamani wa kijeshi aliye na makazi Marekani. Takriban saa 10 alfajiri kwa saa za hapa Afrika, Jumapili ya tarehe 19 Mei 2024, makumi ya wanaume waliovaa sare za kijeshi na wakiwa na bunduki wameshambulia makazi ya Vital Kamerhe, mbunge wa shirikisho ambaye ni mshirika wa Tshisekedi na anayependelewa kuwa spika wa bunge la taifa. Washambuliaji pia wamevamia ikulu ambayo ni makazi rasmi na ofisi za rais, ingawa Tshisekedi mara chache hutumia majengo hayo na hakuwa mahali hapo wakati wa tukio. Maeneo yote mawili yako umbali wa takriban kilomita 2, yaani maili 1.2, katika eneo la Gombe mjini ambalo pia ni makazi ya ofisi nyingine za serikali na balozi kadhaa. Watu wasiopungua watatu waliuawa katika makabiliano ya risasi yaliyofuata, wakiwemo maafisa wawili wa usalama wa Kongo na kiongozi wa washambuliaji Christian Malanga. Takriban watu 50 wamekamatwa, jeshi la Kongo lilisema, wakiwemo raia watatu wa Marekani. Risasi zilivyofyatuliwa kutoka mji mkuu zilianguka katika eneo la jiji la Brazzaville katika Jamhuri ya Kongo na kuwajeruhi watu kadhaa. Miji mikuu yote miwili imetenganishwa na mto Kongo. Shambulio hilo lilihudumu takriban saa 3 kabla ya kuzuiliwa. Christian Malanga ni nani na lengo lake lilikuwa ni nini? Sasa Christian Malanga ni nani na lengo lake lilikuwa ni nini? Kapteni Christian Malanga Musumari ambaye anasadikiwa kuongoza shambulio la tarehe 19 Mei 2024 alikuwa mfanyabiashara tajiri, mwanasiasa na kapteni wa zamani katika jeshi la Kongo. Alikuwa mkazi wa Marekani ambako familia yake ilipata hifadhi ya kisiasa alipokuwa mtoto. Ingawa Malanga aligombea uchaguzi wa ubunge mwaka 2011, alikamatwa na kuzuiliwa kwa wiki kadhaa chini ya uongozi wa rais wa zamani Joseph Kabila. Baada ya kuachiliwa, Malanga alikwenda Marekani ambapo alianzisha chama cha upinzani cha United Congolese Party, yani USP. Kwa miaka mingi Malanga alifanya kampeni ya uhuru wa kidini barani Afrika na kuongoza mafunzo ya kupambana na ufisadi kwa vijana wa Afrika huko Ulaya. Maafisa walisema Malanga alijaribu kusitisha mapinduzi mnamo 2017, lakini hawakutoa maelezo zaidi. Katika matangazo ya moja kwa moja yaliyowekwa kwenye Facebook wakati wa shambulio la Jumapili, yaani tarehe 19 Mei 2024, Malanga alimtishia rais na kuimba Zaire mpya. DRC awali iliitwa Zaire. "Sisi wanaharakati tumechoka," Malanga alisema kwa kamera, akizungumza kwa Lingala wakati jeshi lake lilipokuwa likiyachukua ofisi za rais. "Hatuwezi kuvuta muda na Tshisekedi na Kamerhe. Wamefanya mambo mengi ya kijinga katika nchi hii." Picha zilizotolewa baadaye kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha maiti ya Malanga na ya mpiganaji mwingine. Maafisa walisema aliuawa baada ya kupinga kukamatwa. Wachambuzi hawana uhakika wa kutathmini shambulio hilo. Lilionekana kuwa la kidhana na jeshi la Malanga ambalo lilimalizika kwa kifo chake, na wanasema huenda alikuwa na wafuasi wa ndani waliomkatisha tamaa. Baada ya kushambulia maeneo ya kimkakati kama vile viwanja viwili vya ndege vya Kinshasa, kambi za kijeshi za RTNC National Broadcaster, operesheni ya kikosi maalumu cha Malanga kilielekea kwenye malengo yasiyo na umuhimu wa kupindua madaraka, alisema Albert Malukisa Nkuku, profesa katika Chuo Kikuu Katoliki cha Kongo, ambaye alionyesha kuwa marais wa DRC mara chache wametumia makazi rasmi kwa sababu za kiusalama. Kwa nini kuanza shambulio kwenye makazi ya Vital Kamerhe na tayari kupoteza kiasi kikubwa cha risasi kabla ya kumalizia kwenye ikulu ya taifa? Na ni kina nani sasa wa Marekani wanaodaiwa kuhusika? Takriban watu watatu wa wale waliokamatwa tarehe 19 Mei 2024 walikuwa Marekani, akiwemo kijana mdogo wa Malanga kulingana na jeshi. Picha zilizotolewa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha pasipoti iliyokamatwa ya raia mwingine wa Marekani, Benjamin Zalman Polun, ambaye anadaiwa kuhusika katika shambulio la Jumapili. Katika makala, DRC ina utajiri mkubwa wa rasilimali za madini na ni moja ya wazalishaji wakubwa duniani wa cobalt na coltan ambazo hutumika katika kutengeneza vifaa vya kielektroniki kama simu za mkononi, lakini nchi hiyo imekumbwa na migogoro kwa muda mrefu. Jeshi la Kongo limekwama Katika mapigano na kundi la waasi la M23 ambalo limekuwa likiendelea kutoka mashariki mwa nchi katika jaribio la kuchukua Goma, mji muhimu wenye utajiri wa madini katika jimbo la Kivu Kaskazini. Maelfu ya watu wameyahama makazi yao na kulazimika kukimbia eneo hilo. Na 2022 kwenye Africa Intelligence, Zalman Polan alitambuliwa kama mfanyabiashara wa mihadarati na mshirika wa kibiashara wa Malanga. Lucy Tamlyn, balozi wa Marekani katika DRC, alionyesha mshtuko na wasiwasi kuhusu jaribio la mapinduzi katika taarifa ya Jumapili kwenye X. "Tafadhali hakikisheni kwamba tutashirikiana na mamlaka za DRC kikamilifu wanapochunguza vitendo hivi vya uhalifu na kuwajibisha raia yeyote wa Kimarekani aliyehusika katika vitendo vya uhalifu," alisema. Na je, historia ya nyuma ya shambulio la tarehe 19 Mei 2024 ni ipi? Kundi la M23 linadaiwa kupata ufadhili kutoka Rwanda, ingawa Kigali inakanusha tuhuma hizo. Vikosi vya Umoja wa Mataifa na Amani Afrika Mashariki vilifukuzwa hivi karibuni kutoka DRC baada ya serikali kuwatuhumu kuwa hawana ufanisi. Kwa upande mwingine, mgawanyiko ndani ya muungano wa Tshisekedi juu ya wagombea kwa ajili ya uchaguzi ujao wa baadhi ya viti katika bunge la kitaifa ulimlazimu rais kusogeza mbele kura ya ndani ya bunge iliyokuwa imepangwa kufanyika Jumamosi hii. Tshisekedi alichaguliwa tena kuwa rais mwezi Disemba kwa ushindi wa asilimia 78 ya kura zote. Karibu watu 20 waliuawa katika ghasia zilizohusiana na uchaguzi kabla ya kupiga kura. Aidha, baada ya uchaguzi uliojaa fujo ambao makundi ya upinzani wanasema haukuwa na uhalali, bado hajaunda serikali. Jaribio la mapinduzi la Jumapili linaweza kumpa Tshisekedi nafasi ya kuimarisha udhibiti wake juu ya nchi, alisema Paul Nantulya, mtafiti wa kituo cha Afrika kwa masomo ya mkakati. Mapinduzi yakiwa yamevurugika kama yalivyokuwa yasiyo na mpangilio na ya kipumbavu, ni silaha yenye nguvu mkononi mwa utawala wenye uoga, Nantulya alisema. Inakupa hundi tupu ya kuwasha sheria na kanuni za ukandamizaji, kutangaza sheria ya kijeshi, kupiga marufuku shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali na jamii za kiraia, kupunguza harakati na uhuru wa kusema kwa hiari yako, kutia hofu kwa wapinzani na kuwanyamazisha kila mtu. Hii haitakuwa ya kwanza wala ya mwisho nchini Kongo. Hii ni hadithi iliyochakaa ya mapinduzi yaliyoshindwa kama tunavyoweza kuyaita. Sasa serikali ya DRC na Umoja wa Afrika wamejibu vipi? Tshisekedi bado hajatoa maoni hadharani, hata wakati maswali yanapoongezeka juu ya jinsi wapiganaji wa Malanga walivyoweza kuvunja usalama wa ikulu ya rais. Nkunku wa Chuo Kikuu Katoliki cha Kongo alisema kuwa mashambulizi hayo yalifunua mapungufu katika mfumo wa usalama wa DRC ambayo inaweza kuwa na athari kwenye migogoro mingi ya nchi hiyo. Ikiwa Kinshasa ingekuwa imedhoofika, tungeogopa kuongezeka kwa mapigano mashariki, alisema. Tunaweza kutumai kwamba upepo mbaya umepita Kinshasa, lakini serikali ya Wakongolese lazima wajifunze kutokana nayo. Wakati huo huo, Umoja wa Afrika tarehe 19 Mei 2024 ulilaani vikali jaribio la mapinduzi na kusema kuwa ulikaribisha namna jeshi lilivyoshughulikia mashambulizi hayo. Mawimbi hafla katika bara hilo yameona angalau nchi tano, hasa Afrika Magharibi, zikija chini ya utawala wa kijeshi tangu mwaka 2020. Hili ni Jicho la Global kutoka Global TV inayokuletea habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Jina langu ni Keren Batude.